Kizaazaa katika kanisa la ACK Holy Trinity Kitengela, kaunti ya Kajiado, baada ya makundi mawili ya kanisa hilo kuanza kuzozana na kupelekea kusimamishwa kwa ibada. Kundi la vijana ambao wanasemekana kuletwa na upande unaopinga uongozi mpya wa kanisa hilo lilifika kanisani humo wakiwa wamebeba mabango na kupeleka kuzuka kwa vurumai baina yao na wanaunga mkono uongozi mpya. Mwandishi wetu Nicholas Mbai na taarifa hiyo.
Kinyume na ilivyo kawaida siku ya Jumapili, ibada na nyimbo za kumsifu Mungu kanisani. Katika kanisa la ACK Kitengela iligeuka vurugu wakati makundi mawili yalipoanza kuzozania uongozi wa kanisa hili.
Tumekuwa na shida kwa wakati mrefu, lakini kilele yake ilikuja wakati wa election.
Taarifa zikieleza kwamba makundi hayo yalizozania uchaguzi uliokamilika mwezi jana na kundi moja la vijana wanaosemekana kuletwa na upande unaopinga uchaguzi huo.
Na ile shinda iko hapa kwa hii kanisa ni mchungaji anataka kugawanya ndio aweze kuhudumu kwa ukabila.
Vijana hao waliingia kanisani huku wakipuliza vuvuzela na kuvuruga ibada ya leo, ikawabidi maafisa wa polisi kuingilia kati. Kulingana na afisa msimamizi wa polisi wa kituo cha Kitengela David Oleshani, walazimika kuingilia kati kutanzua vurumai iliyotishia usalama wa waumini.
Siendi, nitakaa hapa mpaka saa kanisa itaisha. Na kwa hii muda tutakuwa hapa, sitataka disturbance. Kanisa ni moja, pastor ni moja, unless wakati umeambiwa uamuke uongee, amuka uongee saa hizo. Si tuko sawa sawa? Bwana asifiwe.
Kila upande sasa unashikilia kwamba ndio unaopaswa kuwa katika uongozi wa kanisa hilo linalomiliki shule.
Leo nimekuja kwa kanisa na nimeshangaa sana kwa kukuta kanisa yote imejaa polisi.
Nicholas Mbai, runinga ya TV47 Kitengela.